TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake ni kule kutujalia sisi tuwe tofauti na wanyama katika maisha yetu yote na mazingira yetu yote. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba akatutaka sisi tuwe ni wenye kujihifadhi, tuwe tukitoka katika majumba yetu tumevaa nguo zinazopendeza. Mtu akivaa kanzu iwe ana muonekano fulani, akivaa suti ana muonekano fulani, akivaa dera mwanamke ana muonekano fulani, akivaa abaya ana muonekano fulani. Alimradi Allah subhanahu wa ta'ala amemtaka mwanadamu awe anavaa mavazi, na hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya neema hiyo ikafungamanishwa na neema nyingine ambayo ni neema ya kumshukuru na kumdhukuru Allah kwa jambo lile special. Shukrani ya Mwenyezi Mungu Subhana iko katika mambo yote, lakini kwenye jambo husika Allah anakutaka usighafilike kwenye lile kumtaja Mungu na kumshukuru Mungu kwa lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi wanadamu tumekuteremshieni mavazi, mavazi yanayohifadhi tupu zenu, lakini pia ni mapambo kwenu. Unavaa kanzu unapambika, unavaa suti unapambika, unavaa gauni, unavaa dera, mwanamke anapambika vizuri sana. Hii ni neema kutoka kwa Allah. Allah anasema tumekuteremshieni. Hivyo kwa nini wewe unapovaa ukajiona umependeza na ukawa unachagua hasa nivae nguo ipi leo nitoke mbele za watu ili watu waseme kwamba mimi nimependeza? Kike kiume, sote tuko hivi. Kwa nini unapolivaa vazi hilo likakupendezesha hivyo uwe ni mchache wa kuzirejesha shukurani kwa Allah? Basi haitakiwi kuwa hivyo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuwekea dhikr. Dhikr wakati wa kuvaa nguo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha katika hadithi zilizokuwa sahihi kwamba mtu akivaa nguo yake basi aseme kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi alladhi. Shukurani zote, sifa zote zenye ukamilifu ni zake yeye Allah ambaye kasani hadha thauba, amenivisha mimi nguo hii, amenivisha mimi, warazakanihi, na ameniruzuku mimi nguo hii, min ghairi haulin minni wala quwa, pasina ujanja wangu wala nguvu zangu. Maana kuna wengine wamehangaika kupata kama hichi nilichokipata mimi, lakini hawakupata, mimi nimekipata. Kwa hivyo mimi nimekipata hiki kwa riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ujanja wa Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi haulin minni wala quwa. Na lau Allah subhanahu wa ta'ala angetaka kutufanya kama alivyowafanya waliopita kabla yetu, basi ingelikuwa tuko uchi tunatembea katika mitaa kama wanavyotembea wanyama. Kwa hivyo kule kuvaa nguo ikakustiri, anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum, kwanza ikakustiri ukahishma, hukashifiwi, huchekwi na watu, warisha, lakini pia likawa ni pambo. Basi mambo haya mawili ni jambo la kumshukuru Allah sana. Sikashifiwi na watu, napita mbele ya wakwe zangu, napita mbele ya marafiki zangu, napita mbele ya watoto wangu nikiwa nimestirika kisawasawa. Ni jambo kubwa la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watoto wanawaona wazazi wao nyuchi zao kwa sababu hawana cha kujistiria, na watu wanaonana wao na wakwe zao maumbile yao yalivyo. Basi wewe ni kiasi gani unawajibika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akafundisha useme Allahumma lakal hamdu, ewe Allah, zako wewe tu sifa zilizokamilika. Anta kasautanihi, wewe ndiye uliyenivisha mimi mavazi haya. As'aluka min khairihi, sasa ninakuomba kheri yake, na haya mavazi yana kheri yake na shari yake. Maana unaweza ukavaa vazi zuri ndo likaanza kukuletea husda, watu wakakuhusudu, au likakuletea ain, watu wakakutizama kwa jicho baya.
Kwa hivyo vazi unalolivaa lazima uwe unamuomba Allah kwenye vazi lile. Maneno haya, as'aluka min khairi, na kuomba ya Allah unipe kheri yake nguo hii, wa khairi ma sunia lahu, na ile kheri ambayo hii nguo imetengezewa kwa ajili yake. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma sunia lahu, na najikinga kwako kutokana na shari ya nguo hii niliyoivaa na ile shari ya nguo hii iliyotengenezwa kwa ajili yake shari hiyo. Maneno haya ni muhimu sana kwa sababu al-ainu haq, kama qala sallallahu alayhi wasallam, jicho liko ni la haq. Haya ni maneno yule anayevaa ndo anatakiwa aseme, ni sunna kwake. Insha Allah tukipatiana nafasi tutakuja kufundishana. Wewe pia ukimuona mwenzio kavaa nguo kapendeza, basi useme nini, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo jambo kubwa kuliko yote ni kuwa wewe akili yako izunguke kwamba mimi katika kila jambo langu Uislamu umenifundisha dhikri ya kumdhukuru Allah na kumshukuru Allah katika jambo hilo. Lakini pia kuna faida yake. Miongoni mwa faida ni kule kumwomba Allah, ya Rabbi nipe kheri ya nguo hii na ya Rabbi unikinge na shari ya nguo hii. Hizi ni dua ambazo ni fupi, kila mmoja anatakiwa azihifadhi kwa ajili ya kupata salama yake duniani na akhera. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Hii ni dua ya kwanza, lakini kadhalika vile vile Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.